Dada zangu, kama tumewakwaza, naomba mtusamehe.
Ustazi, twendeni.
Ndugu zangu, nini mnachokifanya hicho? Natoka zangu nyumbani naelekea msikitini, nikajiuliza hizi sauti za mziki zinatokea wapi? Kadri ninavyozidi kusogea kwenda msikitini, naona sauti inazidi kuwa kubwa. Nafika hapa naona nyinyi mnasikiliza mziki. Cha kushangaza zaidi, hazana inapiga, nyinyi mnasikiliza mziki. Mnashindwa kuwa hata na sura ya aibu kuzima mziki ili hazana tu ipite. Hazana ichukue hata dakika 5. Ndugu zangu, uone kama mnamkufuru Mwenyezi Mungu, mnamkosea Allah. Sheikh Gogo, wewe mimi nakujua, tuna swali wote. Bibi hapa naye ni Muislamu kabisa. Nikajua huu muda huu mtakuwa msikitini, ila muda huu mnautumia kufanya mambo machafu ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Ah, sio unatuletea habari gani hizo? Mm? Mimi kweli najua amekuja hapa kwa ajili ya kutuambia mambo ya maana, kwa kuongea moja mbili tatu na kutushauri ujinga. Mm? Pigo gani sasa hizi unatuletea? Mm? Kila mtu na akili yake, sawa? Tushauri mambo ya ajabu sana wewe. Umemtoa wapi huyu bana?
Ah, huyo shehe ni kiongozi mkubwa sana pale msikitini. Kwa hiyo da najisikia aibu.
Aibu ya kwako wewe na dini yako, sio sisi hapa. Oa, jikatae basi babu.
Sheikh Gogo, nakufahamu, napojua nakokaa, nitakutafuta kwa muda wako.
Bora nilivyokuona shehe wangu, ni kuwa na jambo ngo nataka nikwambie. Yaani najua utakuwa unajiuliza kwa nini siku mbili hizi mimi pamoja na mdogo wangu hautuoni madrasa. Ni kwamba mama katukataza tusije pale pale madrasa. Sababu mimi sizijui, ila ni yeye tu katuambia bana, sitaki nione chuo. Sijajua sababu ni nini, ila tuseme labda yeye kwa yeye hapo, yani labda tuseme pale nyumbani hamna mtu wa kukaa, ndio maana akatuambia tubaki nyumbani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika huo ni msiba mkubwa sana. Unajua, labda nikupe faida ya kusoma madrasa, na niseme tu kiukweli, mama yako amekosea sana, na ndio maana hizi siku tatu zote sijakuona madrasa, wewe pamoja na mdogo wako. Unajua elimu ya akhera na elimu ya dunia kuna utofauti mkubwa sana.
Elimu ya akhera itaenda kukusaidia huko uendako. Hii elimu ya dunia inaishia tu hapa. Sasa unapopata wasaha wa kusoma madrasa, ina maana unaifahamu vizuri dini. Sasa mtu anapokuja kukukataza kwamba usisome madrasa, sawa sawa na kunyima fadhila kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu hii elimu ina faida kubwa sana tofauti na hizi elimu za kidunia. Sasa mimi nitajaribu kuongea na mama yako, ikiwezekana wewe pamoja na mdogo wako awape ruksa ya nyinyi kuja madrasa ili muweze kupata elimu na mjifunze mambo mengi sana. Watu wengi wamekuwa Waislamu tu wa kwenda kuswali au Waislamu wale wa kulisi kwamba baba alikuwa Muislamu, mama alikuwa Muislamu, na yeye anakuwa Muislamu kwa sababu ya kulisi, lakini sio ule Uislamu wa kusoma. Unapokuwa unasoma ndio unaifahamu vizuri dini. Ina maana utakuwa muoga kwa sababu mafundisho utayaheshimu. Utaogopa kufanya hiki na kile kwa sababu unaijua Qur'ani au unayajua maandishi. Ina maana unaweza ukawa ni mtu mzuri kuliko hii dini ya kusema unakuwa Muislamu kufuata kwa baba au unakuwa Muislamu kufuata kwa mama. Sio kitu kizuri shewa. Lakini kama utapata wasaha wa kusoma madrasa, ina maana vitu vingi unaweza ukajifunza na vikakusaidia mwenyewe mbele ya safari. Nitakutana na mama yako, nitamuelekeza na nitamuomba hebu awape huu wasaa wa nyinyi kupata hii elimu ya akhera, kwa sababu madrasa mbona haichukui muda mrefu. Mkija jioni mnasoma, mwisho saa 12 mnarudi nyumbani mnafanya shughuli nyingine. Lakini leo hii mtu anakuambia usiende madrasa, mubaki nyumbani. Mimi naenda sokoni, sina wa kumwacha nyumbani. Anawanyima nini mama yenu? Kwa nyinyi mshinde ndani, mnaangalia TV, mnaangalia season, muda wa kwenda madrasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nadhani nitalifanyia kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah kila kitu kitakaa sawa.
Labda pengine ungeongea naye ingekuwa vizuri sana.
Basi sawa shehe wangu.
Iyalo. Mbona msosi mpaka sasa hivi hujatuletea kusaidi, tumewasubiri muda na muda wenyewe unazidi kwenda, nafanya kazi huko. Eh? Wewe mtu waishe chakula bana, tutaenda kuna hoteli nyingine sasa. Alafu kumbuka chakula changu kile mimi usiweke maharage.
Mwambie mimi nitilie mchuzi mwingi.
Alafu jamaa anasema mweke mchuzi mwingi hapa. Hapo watu waisheni basi chakula wazee. Da. Sasa mwanangu wa dada anachelewesha chakula kinyama. Yaani mpaka utumbo umeanza kuomba sasa. Unajua mwanangu wewe sasa ni Muislamu mwanangu. Unajua toka tuanze job wewe kiasi kunaagiza chakula tu. Siku ya kwanza umeagiza chakula nikajua labda umekosea.
Mimi kipindi niko Mwanza nilikuwa nafunga. Lakini nilipofika hapa da. Mwanangu da joto kali. Afu kingine na madonda ya tumbo. Nikisema nifunge tu. Kesho parefu mtanizika.
Unajua sio wa kwanza wewe mwanangu. Yaani kila tuseme tu dini ya Kiislamu Waislamu wote mwanangu. Yaani kila mtu kwenye mfungo wake lazima aseme asingizie madonda ya tumbo. Kwani madonda ya tumbo yamefanyaje?
Hebu tuachane nayo mwanangu. Afu kingine hizi kazi ngumu, si unaelewa? Mwanangu, unanyanyua zege, unapambana huku. Ukisema umefunga,
Yaani kumbe bora sisi wa Kristo mzee. Yaani nyinyi Waislamu mnapenda kusingiza mambo mengine ambayo hata hayaeleweki.
Isiwe kesi mwanangu, tupotezee mada hiyo kwa sababu naona Waislamu kama nataka kutuandama kama tunasingizia madonda ya tumbo sijui nini vikwazo kibao.
Ah. Ah, bora wa Kristo mzee. Da.
Sema fresh. Huo msosi tunafika mwanangu.
Ngoja tusikize, amesema anakuja sasa hivi.
Basi poa mwanangu. Kwa sababu nina ubao.
Vipi hapo sisteri?
Fresh mwanangu, inakuweje?
Fresh tu wapi?
Mimi sasa natoka zangu maskani hapo.
Ah, mimi nilikuwa namuulizia Agogo, sijui umeonana naye.
Mimi mwacha maskani kwake pale ndo nachomoka sasa hivi.
Ah, fresh, ngoja mimi nikamcheki kwa Roma hapo, maana kuna mchongo niliongea naye. Mchongo umetiki afu namtafuta simuoni, sijui yuko wapi. Ngoja kwanza nikamcheki hapo kwa Roma hapo.
Ah, haya.
Baridi basi.
Vipi jamani, kwema?
Kwema.
Nakuona hapo na kaka yako. Mnaelekea wapi?
Tunaenda magengeni huko kwenda kununua vitu vya futari.
Watu na swaumu zao. Ehe, shoga yangu. Ndio hiyo Ramadhani. Hata kuja kusalimia watu. Ramadhani ndio inasema mtu akifunga basi asisalimie. Kweli?
Hamna rafiki yangu, nalinda tu somo yangu.
Makubwa. Wote walikuwa wanafunga wangekuwa kama wewe, basi nadhani swawabu zingekuwepo mpaka zinamwagika. Aya, wewe umesikia wapi mtu akifunga asisalimie watu? Aya, kujikalisha ndani huko kama mayai, na ukipata shida hiyo swaumu unategemea itaamka itakusaidia? Hai, sio maisha. Kama ndo huko hivyo, usisubiri Ramadhani ikaisha ukajileta. Utulie hivyo hivyo. Mimi sipendi ushoga mboga. Sijui anaelewa. Sio tena unaniona unajifanya wewe kujileta leta, sitaki.
Dadangu, usichokielewa hapo ni kitu gani? Yeye kashakwambia nalinda somo yake. Na ukizingatia hata ukisema zurura kufuata wewe atembee barabarani. Ukifunga na ukipita kuzurura, unaweza ukajikuta ukaribu saumu yako kwa sababu ya vishawishi mbalimbali. Sasa usichokielewa hapo nini dada yangu?
Kwendaga hapa na wewe. Unachokijua nini? Unazungumza kitu ambacho ukijui. Nyinyi ndo wale mnafunga mnajikaisha kaisha ndani humo, mnakunywa kunywa vimaji, inafika saa 12 mnajifanya oh, tumefunga. Kukaa ndani na kufunga wapi na wapi? Kama sio makobe nyinyi mnadoea vitu vya wenzenu bila kusema. Kula kisirisiri afadhali hata mimi nayetembea. Mimi nimekutana na watu wangapi? Kwa maana niliyokutana nao wote hawajafunga. Na wapo kule, kila mtu anafanya shughuli zake. Ikifika hiyo saa 12 kila mtu anaingia msikitini anarudi anaenda kufuturu. Wewe ukiwa unaongea na mimi kuwa na discipline. Hapo usinifananishe na wewe.
Sasa hapo rafiki yangu nimevaa nini?
He? Ili nalo kumbe taira. Kwa hiyo uone nilichokivaa. Hiyo swaumu ndio inakufanya macho yote yamekufa. Au wewe ulivyojifutika futika hivyo manguo kibao mpaka uchubuke na joto, unahisi na mimi nipite nyayo zako, si ndio? Ushindwe. Mimi sio vitu vyangu masuala ya kujivalisha valisha manguo ovyo ovyo. Sio unaelewa? Ha? Huu vipi?
Basi jistiri hata kidogo.
Shakila, koma. Tena iwe mwanzo na mwisho hiyo kauli yako. Usitake nikuharibie hiyo swaumu. Mimi toka lini umeona nimevaa mitandio kama kichaa? Wewe. Tena shika adabu yako na adabu ikushike. Siku nyingine ukirudia kitakachokukuta utashangaa kama mimi ndo Ashura shoga yako au nani.
Mashallah, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Mola. Dada yangu, ninashukuru sana kwa kuwa na muonekano huo. Huo ndio muonekano sahihi wa mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo nipende kufurahi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, na maanisha sana. Mwenendo huu utakuwa mzuri sana kwa upande wako, kwa sababu ndio hizi swahaba ambazo tunazoweza kukubali.
Usijali kakaangu, ni kawaida. Pia naomba nikuombe samani kwa yale yote niliyokufanyia mwanzo. Nilikuwa nakuona unanipotosha, nilikuwa nakuona unanifuatilia kwenye mambo yangu, kumbe haipo hivyo. Ulikuwa unanielimisha na kuniweka kwenye mstari. Japo nilikuwa nasikiliza watu wa nje wanaoyasema, nikajua wao ndo wapo sahihi, kumbe wao walikuwa wananipotosha, ila wao walikuwa wananielimisha. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo kakaangu. Na pia kuhusu masuala sasa hivi ya kubadilika, nimebadilika sasa hivi, nitavaa kama mtoto wa Kiislamu, nitaenda masjidi kuswali na kufunga pia nafunga mwezi Ramadhani mpaka unaisha.
Shukrani sana dada yangu. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka kwa viumbe wake waliokuwa hai na hata wale wasiokuwa hai, kwa kuwa hawajitambui, lakini sisi tuliokuwa hai, huu ndio mwenendo wa kumpasa Mungu na pia unatupasa kumfuata Mwenyezi Mungu.
Tuseme inshallah, na pia tuzidi kuomba Mungu kwa sababu hatua nilofikia sio mbaya. Sasa hivi ni hatua nzuri, nimebadilika, nimekuwa mtoto wa Kiislamu.
Inshallah tumshukuru Mola, na kwa haya ambayo uliokuwa umetenda, nahitaji zaidi yaendelee kuwepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hupendezwa sana kwa wale wanaotenda mema. Sasa mimi nipendee kushukuru kwa kumshukuru Mola, maana hapana la kusema sana, bali ni machache kwa hayo. Mimi nakubali sana dada yangu, endelea kubadilika, sio kama vile mwanzo. Mwanzo ulikuwa unanitisha sasa, lakini sikukukatia tamaa, kwa maana kwamba yule apaswaye kutangaza neno la Mungu au apaswaye kulishika neno la Mungu, basi huenda pia kwa upole na kwa usalama vizuri zaidi.
Inshallah kakaangu.
Elekea msikitini kwa sasa, tutaachana pale, ukielekea kule upande wa wanawake na mimi nitaenda upande wa kiume.
Masjidi, hamna shida blaza, tunaweza kwenda.
Sawa.
Asante shehe, ulinishauri nikakusikiliza. Nilikuwa ni mtu wa kuvuta bangi, sigara. Lakini nilivyokaa chini nikajifikiria, nikaona vitu havina faida, nikaacha. Sasa hivi nimebadilika na nasali kawaida. Nakushukuru sana kwa kunishauri.
Ni kweli jamani, sisi tuseme tumshukuru tu Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Maustazi sisi kama sisi mpaka katika hii hali tuliyofikia, mmetutoa mbali sana, na laiti mngekuwa ni wale walinganiaji ambao wakukata tamaa, mpaka leo hii sisi tungepotea zaidi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amewapa heri, amewapa nguvu na moyo kuendelea kutulingania sisi kama Waislamu wenzenu, na mpaka sasa hapa tulipofikia tuseme tunamshukuru Allah, na mpaka leo tumeamua kubadilika rasmi, na hii yote bila nyinyi, kwa maana nadhani tungekuwa sehemu moja mbaya sana, kwa sababu tulikuwa tumejawa na kiza ambacho sisi wenyewe hatukitambui, tukihisi tuko sawa. Lakini pia tunamshukuru sana Allah kwa kushusha hii imani yake, na mpaka sasa nyinyi mmeamua kuibeba kutufikishia watu kama sisi ambao tumepotea na kupita njia ambayo sio sahihi. Na pia tunaahidi kwamba kuanzia leo tutakuwa tunafunga, tutamrudia Allah, na tunawaahidi tutafanya mambo mema yatakayompendeza Mwenyezi Mungu na hatutarudia tena. Sisi tu tunaomba mtusamee, maana sisi ni binadamu, hatujakamilika. Hivyo Mungu yazidi kuwapa maisha marefu na muendelee kuwa na moyo huo huo kuwapambania watu waliopotea na kuwarudisha kwenye njia inayompendeza Mwenyezi Mungu.
Mimi niseme kwamba ni jambo jema sana na alhamdulillah. Kikubwa sisi yote ni waja wa Allah. Niseme tu nafurahi sana kufikia hatua hiyo, na apasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mwingine. Sisi binadamu na kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo pale tutapoona au unapoona mwenzio ana mapungufu fulani, basi unaweza ukamwelekeza, huenda anaweza akajirekebisha. Kikubwa zaidi mimi niseme tu kwamba ni jambo la heri. Kuna aya inasema kila nafsi itaonja umauti. Hii dunia leo itupo, kesho hatupo, kwa sababu kuna watu walikuwepo katika hii dunia na lakini saizi hawapo. Kwa hiyo hata sisi leo tupo, kesho hatutokuwepo, watakuja watu wengine watakuwepo. Kwa hiyo sisi tutapofanya amali njema za kumpendeza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa amali njema kwetu sisi. Tunajiandalia mazingira mazuri au makao mazuri ya peponi. Lakini utapofanya amali mbaya, utapofanya vitu vibaya katika dunia, sidhani kama huko unakokwenda safari yako itakuwa ni mzuri. Kwa hiyo wajibu wetu ni kukumbushana. Ina maana hata sisi pia tunafurahi, pia Mwenyezi Mungu awape maisha marefu na maisha ya heri. Si ndivyo shehe wangu?
Inshallah.
Mimi nadhani kwa sababu leo ni Ijumaa, basi mkajiandae ili mje hapo msikitini ili tuweze kuswali swala ya Ijumaa.
Inshallah, naamini tutafanya hivyo.
Alhamdulillah.